Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya Zuchu bana na mama yake, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, kutuma ujumbe wa dharau kwa mama yake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Zuchu na mama yake bana, kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Zuchu na mama yake wakizungumza kusema kwamba bado sijasikia shangwe kwa maana ya umeme umerudi, na hii ni nyimbo ambayo aliimba hapo na mkubwa Sholo Mwamba, kwa maana kwamba ni msanii wa nyimbo za Singeli. Sasa wameamua kuitumia hii nyimbo kama vile kutuma ujumbe kwa mama yake na Diamond Platnumz kwa kuonesha kwamba Zuchu bana soon as possible anarudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Chini baada ya juzi kati hivi Diamond kutangaza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Zuchu, yeyote yule ambaye atakayekuwa adui na Zuchu, basi naye pia atakuwa adui yake, kwa maana kwamba Zuchu ni sehemu ya maisha yake. Na hii ni kuthibitisha namna gani ambavyo Diamond Platnumz anampenda mwanadada Zuchu na hawezi kusikiliza lolote na wala hawezi kuelewa chochote kile ambacho atakachoambiwa kuhusu mwanadada Zuchu. Sasa kwa nini nimezungumza kusema kwamba Zuchu na mamake ametuma ujumbe kwa mamake Diamond? Nimezungumza hivi kwa sababu mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akichukia sana kumwona Zuchu akiwa kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond, lakini kama vile jitihada zake zimekuwa zikigonga mwamba. Na Mange Kimambi alizungumza kipindi fulani hivi, kama ni mpenzi mfuatiliaji mitandao itakuwa rahisi sana kuelewa kile ambacho alizungumza Mange Kimambi kwa kumshauri mamake na Diamond kusema kwamba Zuchu na mamake wamekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond aweze kumpenda mwanadada Zuchu ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu tokea Zuchu ameingia kwenye record label bwana mkubwa Diamond, Diamond amekuwa akimpenda sana Zuchu kuliko maelezo. Kwa hiyo kama mama yake na Diamond hatopambana, hatojishughulisha kumtafuta mtaalamu ili aweze kuondoa kile ambacho anakifanya Zuchu na mamake, basi Zuchu na mamake wataendelea kuitawala hiyo WCB mpaka mwisho wa maisha ya Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumsanua hivi mamake na Diamond ili ashtuke, kwa sababu Diamond amekuwa kama babu jinga hivi, kwa maana kwamba Zuchu na mamake wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumloga hapo na Diamond ili aweze kumpenda mwanadada Zuchu. Ndio maana mara kadhaa Diamond anapotangaza kuachana na Zuchu, tunakuja kuona baadaye anabadilisha kusema kwamba anampenda Zuchu na yote yule ambaye atakayezungumza vibaya kuhusu Zuchu watakosana. Sasa yuko tayari kukosana hata na mamake mzazi, kwa sababu mamake mzazi yeye ndio kipaumbele namba moja ambacho kinapelekea kusababisha Zuchu apambane kila siku kuendelea kubaki hapo Wasafi, kwa sababu mara kadhaa mamake na Diamond amekuwa akizungumza kusema kwamba hatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mfanyakazi wake, na mambo mengi ambayo mamake Diamond amekuwa akiyafanya kama vile kuleta figisu figisu ya mwanadada Zuchu asiyo kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Lakini pia imeonekana kwamba mamake na Diamond amekuwa akimtumia bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kumchafua mara kadhaa mwanadada Zuchu kumtoka jamii, na hata juzi kati hivi kumekuwa kuna vuta ni kuvuta kumtoka jamii baada ya Zuchu kutangaza kutaka kuiburuza redio bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi FM, kutokana na bwana mkubwa Juma Lokole kumchafua mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Na tukaona Diamond alitangaza juzi kati hivi tena kwa hasira kumtimua kazi bwana mkubwa Juma Lokole, kuonesha namna gani ambavyo kama vile amechukia hivi Juma Lokole kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mtoka jamii. Kwa hivi sasa bwana Diamond, yeyote yule ambaye atakayemzungumza vibaya mwanadada Zuchu basi lazima awe adui yake. Kwa hiyo amechagua kuwa adui na mama yake kutokana na haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kutoka jamii, baada ya kuzungumza kauli ambayo alizungumza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayemwataki mwanadada Zuchu, yeyote yule ambaye atakayekuwa adui na Zuchu, basi naye pia atakuwa adui yake, kwa sababu Zuchu ni sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mama yake Zuchu pamoja na Zuchu bana ametuma ujumbe wa dharau kwa mama yake na Diamond kupitia hii nyimbo ya bwana mkubwa Sholo Mwamba kusema kwamba wanangu bado nasikia sijasikia shangwe kwa kama umeme umerudi, kwa kumaanisha kwamba Zuchu anarudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond soon as possible, watake wasitake. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Juzi kati hivi pia mamake na Zuchu bana mzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, alisikika izungumza kusema kwamba mamake na Diamond amemblock kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amemunfollow kwa sababu ambazo hazifahamu, hajui nini ambacho amemfanyia mamake na Diamond mpaka ameamua kumunfollow, lakini pia kumblock kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yote haya yanaonyesha namna gani ambavyo mamake na Diamond amekuwa akichukizwa sana mamake Zuchu tokea Zuchu awepo pale Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu hatakiwi kuwepo pale Wasafi, lakini kwa nguvu ambazo amekuwa akizitumia Zuchu na mamake za kishirikina ndicho ambacho kinapelekea kusababisha Zuchu anaendelea kubaki bwana mkubwa Diamond. Na ndio maana Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo amemshauri mamake na Diamond ya kwamba azunguke kwa wataalamu, otherwise Diamond atafanywa babu jinga siku zote. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kuzungumza kauli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifahamu wao kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na mama yake pamoja na Diamond na mama yake, na watu kuamini kwamba hawa watu bana wameamua kutengeneza tu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wameamua kupitia penzi la Zuchu na Diamond kama vile kutafuta rumors tu kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana kila unapomuuliza mama yake Zuchu kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na Zuchu, amekuwa akizungumza mambo ambayo kama vile la kulovagiza hivi. Lakini pia kwa mama yake na Diamond, kila unapozungumza kuhusiana na penzi la Zuchu na Diamond, naye pia amekuwa akilovagiza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Anachofahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, kwa hiyo asiwafanye mashabiki wapumbavu. Haya mambo amekuwa akiyatengeneza ili waweze kuipromote albamu ya mwanadada Zuchu ambayo ameitoa kwa mara ya kwanza hapo WCB, inajulikana kwa jina la PC and Mane. Kwa hiyo wameamua kutengeneza tu ili waweze kumpush mwanadada Zuchu aweze kutrend. Na kama tunafahamu kwamba Diamond bana amekuwa akimpromote sana mwanadada Zuchu, na yeye mwenye Zuchu alikiri mara kadhaa kusema kwamba Diamond bana amekuwa akimpromote yeye kuliko wasanii wengine wa kiume hapo WCB. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii, na hata mwenye Diamond alithibitisha kusema kwamba Zuchu ndiye msanii pekee ambaye amekuwa akimpromote sana wa kike kuliko wasanii wa kiume hapo WCB. Na ndio maana hata siku ya jana tulipokea taarifa kwa mtandao wa kijamii kwamba Mbosso Khan yuko mbioni kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba kuvunja mkataba wake na Diamond ambao waliandikishana miaka 10 na bado haijafika, na Diamond kuonekana kwamba kama vile amemsamehe mamilioni ya pesa bwana mkubwa Mbosso Khan ruksa kuondoka hapo WCB. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, watu kuamini kwamba Zuchu mama yake na Zuchu bibi ya Juma Kopa, Diamond na mama yake hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, wamekuwa tu wakiwafanya mashabiki maboya kutafuta trending kwa mtandao wa kijamii kwa kuyatengeneza haya ili waweze kumake headline kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mtandao wa kijamii, unaamini kwamba ni kweli Diamond amechagua kuwa adui na mama yake kisa mwanadada Zuchu juu ya ambaye alikuwa akiendelea kutrend, na unaamini kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond amemfukuza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye redio yake ya Wasafi FM kisa mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba mama yake na Zuchu bibi ya Juma Kopa na Zuchu wamemloga bwana mkubwa Diamond ili aweze kujipatia maokoto. Lakini pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba haya yote ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii ni uongo, wameamua tu kutafuta trending ili waweze kujipatia kipato. Baada ya kudrop ya comment hapo chini juu kama kusogezea, tutakutana next video. I hope menjo mtufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo vile kale kwa ambazo zinakuwa na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kwenda kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.